Andiko hili linatuonyesha vitu viwili ambavyo Mungu huvifanya kwa 100% ikimtofautisha Mungu na viumbe vingine vyote duniani.
This scripture shows us to think that God does 100%.
Jambo la kwanza kwenye andiko hili
The first point in this scripture,
linaonyesha namna ambavyo Mungu hutoa kitu kinachoitwa msamaha 100%.
it shows how God gives out, God give what we call forgiveness for 100%.
Lakini jambo la pili
Second point,
inaonyesha kwamba Mungu hutoa msaada.
it shows that God gives help.
Sasa udake hii itakusaidia. Anasema akusamee maovu yako yote.
It says it forgives all your iniquity,
Halafu anasema akuponya magonjwa yako yote.
heals all your diseases.
Kwa hiyo upande mmoja unazungumza msamaha,
One side talk about forgiveness,
upande wa pili unazungumza msaada unaotokana na msamaha uliopokea.
the other side is talking about help that is coming from forgiveness that you have received.
Sasa ngoja nikupe siri.
Now let me give you a secret.
Kwenye andiko hili kuna mambo kama manne.
In this scripture, there are like four things.
Andiko hili linatuonyesha
This scripture shows us
kanuni ya kwanza ya ukombozi.
the first principle of redemption.
Kuna watu ambao wamezungua kutafuta ukombozi kila siku.
There are people who have been going round to look for deliverance every day.
Wanatamani Mungu asaidie kazi zao.
They wish God to help in their works.
Wanatamani Mungu awaokoe kwenye umaskini.
They desire God to deliver them from poverty.
Wanatamani Mungu awatoe kwenye matatizo wanaopitia ambayo hawataki wayapitie.
They wish God to take out of their problems they are passing through.
Andiko hili linatuonyesha kanuni ya kwanza.
This scripture is showing us the first principle.
Kanuni ya kwanza ya ukombozi ambayo inaitwa toba.
The first principle of deliverance, which is called repentance.
Yeyote anayetaka kufika kwenye ukombozi lazima atafute kwanza msamaha wa kimungu.
Whoever wants to have deliverance, he must seek first divine forgiveness.
Leo hii tuna watu ambao wanataka waponywe,
Today, when people want to be healed,
lakini hawataki kutengeneza na Mungu.
but they don't like to be reconciled to God.
Wanataka wabarikiwe, lakini hawataki kutengeneza na Mungu.
They want to be blessed. They don't like to be reconciled to God.
Andiko hili linaweka wazi kabisa, kabla Mungu ya kushughulikia unachopitia, nisikilize,
The Bible makes very open. Before God deals with what you are passing through,
kabla hajaponya biashara yako, kabla hajaponya ndoa yako, kabla hajaponya watoto wako, kabla hajaponya huduma yako, anasema hukusamee kwanza maovu yako.
before God heals your business, before he heals your marriage, before he heals your children, before he heals your ministry, first he forgive all your iniquities.
Hii ni kanuni ya kiukombozi.
This is the first principle of deliverance.
Wahubiri tunaohubiri kwa habari ya deliverance,
Preachers who preach about ukombozi,
lazima tujue ya kwamba njia ya the first principle for deliverance it's a repentance.
we must know that. Tufahamu kwamba kanuni ya kwanza ya ukombozi ni toba.
Chochote unachomuingiza mtu kukombolewa kwacho bila kumuingiza kwanza katika toba, unajaza maji kwenye gunia. That spirit will still torment the guy.
Whatever you get a person deliverance without repentance, that is nothing.
Unajua shetani anaweza kukupa kazi ya kukemea,
Satan can make you to rebuke,
lakini akakusahaulisha ya kwamba the first principle
but Satan can make you to forget the kanuni ya kwanza.
of deliverance is a repentance.
Kanuni ya kwanza ya ukombozi ni toba.
Kwa hiyo cha kwanza kabla Mungu ya kumsaidia mwanadamu,
So the first thing before God helps someone,
anashughulika na uovu wake.
God deals with iniquities.
Na ndio maana hajasema anakuponya kwanza.
Now it says it does not heal you first.
Anasema ukusamee maovu yako yote.
It says it forgives all your iniquities.
That's the first principle of deliverance.
Hiyo ni kanuni ya kwanza ya ukombozi.
Unajua kwa nini kuna vitu ulivikemea vikaenda vikarudi?
Do you know why you rebuke things? They went and they came back.
Okay. Unajua kwa nini kuna watu unawaombea leo, kesho wanarudi wana tatizo lile lile?
Do you know why you pray to people tomorrow they have the same problem?
Unamfungua kabisa na maroho anasema tumemwachia sasa atafanikiwa.
You deliver them the spirit to say that you have left him.
Kesho anarudi na kifungo kile kile.
Tomorrow they come back with the same kind of cage.
Kwa nini? Kwa sababu hakuzingatia kanuni ya kwanza ya ukombozi, kanuni ya kwanza ya kufunguliwa inayoitwa toba.
Because they did not observe the first principle of deliverance, which is called repentance.
Lakini tunaona
But also we see
chanzo kikuu cha mapito na mateso wanadamu wanaopitia ni maovu walionayo.
the major cause and the origin of afflictions and the problems of people are the iniquity.
Kwa hiyo Mungu hashughuliki na unachopitia kwanza.
So God don't deal with what you are passing through.
Anashughulika na chanzo.
God is dealing with the source.
Chanzo cha huduma za watu kuharibika
The source. The source of destroying people's ministries is when people stop obeying God.
ni pale wanapoacha kumtii Mungu. Chanzo cha biashara za watu kuharibika
The source, the cause of businesses to go bankrupt
ni pale wanapoacha kumtii Mungu.
is when people stop obeying God.
Chanzo cha ndoa za watu kuharibika ni pale wanapoacha kumtii Mungu.
The cause of marriages to be broken is when people stop obeying God.
Kwa hiyo maandiko yanatuonyesha Mungu anachofanya, anashughulika na uovu,
So the Bible is showing us what God did, dealing with iniquity.
alafu anatoka hapo anaenda kushughulika na matokeo ya uovu huo ambao ni magonjwa yote.
And after that, it deals with the consequences of all the iniquities. That is all diseases.
Kikishakuwa maovu, maana yake ni kitu kinachoweza kupitisha na kurithisha.
When it is iniquity, that means it's something that can be inherited.
Kuna watu mko hapa mnaishi kwenye umaskini ambao kwa kweli nyie sio chanzo.
Some of you are living under poverty, but you're not the source of that poverty.
Chanzo ni asili uliopitia. Uovu wa baba zako umekusababisha na upite kwenye maeneo ambayo hakika yake unahitaji kuokolewa na kitu kinachoitwa uovu.
The source of your poverty is the inheritance from the genealogy where you have to be delivered from.
Unaweza ukaokoka kabisa na ukakaa kanisani, lakini kuna uovu unakufuatilia.
You can be born again in the church, but there is iniquity that is talking behind you.
Nitakuja kufundisha semina namna ya kushughulika na mlolongo wa damu. Nitatangaza hapa.
I'll come to teach in a seminar about how to deal with the bloodline issues.
Watu wengi ni wahanga wa kitu kinachoitwa uovu.
Many people are victims of what we call iniquity.
Uovu wa baba zao, uovu wa mama zao.
Iniquities of their fathers. Iniquities of their mothers.
Uovu unapatilizwa, na huu uovu huzalisha kitu kingine kinachoitwa magonjwa,
Iniquities that is being, that iniquity produces something also we call diseases, situations and problems.
matatizo. Mengine ni ya ndoa, mengine ni ya huduma, mengine ni ya kazi.
Some of them in marriages, some of them in the ministry, some of them in the workplaces.
Wanapita mahali pagumu, hawajui watavukaje, hawajui watatokaje, kwa sababu wamepatilizwa kwa uovu.
People are passing through situations. They don't know how they can make it. They don't know how they can get out because they are recompensed through iniquity.